Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Amma yatasaalun, habari gani wanaulizana? Anin naba'il adhim, kuhusu habari kubwa kufufuliwa. Alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo kwayo wanakhtilafiana. Kalla sayalamun, sivyo hivyo vikaribuni mtakuja jua. Thumma kalla sayalamun, kisha sivyo hivyo vikaribuni mtakuja jua. Alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko? Waljibala autada, na tukafanya milima kuwa ni vigingi. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni ninyi kwa jozi. Waja'alna naumakum subata, na tukajalia usingizi kuwa ni starehe. Waja'alna al-laila libasa, na tukajalia usiku kuwa ni vazi. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukafanya mchana kuwa ni wenye kutafutia maisha.
Umoja wa Walimu wa Madrasa Kawe wa Maka wakishirikiana na Kamati ya Kuendeleza Uislamu Dar es Salaam pamoja na Pwani wameandaa programu ya malezi ya vijana waliohitimu kidato cha 4 katika shule mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi wa kituo hicho cha malezi Kawe Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamesema kuwa lengo kuu la kuanzisha kituo hicho cha malezi ni kuwajenga vijana wa Kiislamu kimalezi na kimaadili ili kupata vijana wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wake, mratibu wa kituo hicho cha malezi Sheikh Rajabu Ngalongela amesema kuwa changamoto kubwa walionayo kituoni hapo ni vitendea kazi, vitabu, cherehani, kompyuta pamoja na vitambaa vya mapambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rajabu Ali Ngalongela, ni msimamizi na ni mratibu wa programu ya malezi ya vijana wahitimu wa kidato cha 4 wa 2020 2021. Programu hii tuna miaka mitatu toka tuanze, kwa maana ya kuwakusanya vijana wahitimu wa kidato cha 4 na kukaa nao, tuna mwaka wa tatu. Lakini kabla tulikuwa tunakusanya kwa kukaa nao ima siku 3, wakati mwingine siku 10. Na sosi ya programu hii baada ya utafiti uliofanywa katika shule za sekondari hususan kwa wanafunzi Waislamu, na tukagundua yafuatayo. Moja, vijana wengi wanamaliza masomo yao kidato cha 4 wakiwa Uislamu wao hawaujui, kwa sababu tulikuwa tukishiriki kufundisha vipindi vya dini mashuleni, kwa hivyo pia tuweze kugundua hilo. Lakini pili, inapotokea malalamiko ya mmomonyoko wa maadili au pale shule kama kuna kesi zinazohusu uvunjwaji wa maadili, basi jamii ya Kiislamu wanakuwa ndio wahanga wakuu. Na hii inatokana ima kwa mikoa yetu hii ya Pwani kwa idadi yao kuwa kubwa katika zile shule, au kitabia kweli tumekosa wasimamizi. Kutokana na hayo yote basi imekuwa tukaona si busara tukakaa au tukasimama katika nafasi ya kulalamika na sisi, yani wazazi wanalalamika mmomonyoko wa maadili, walimu wanalalamika mmomonyoko wa maadili, na sisi pia tusimame pia tulalamike mmomonyoko wa maadili. Sisi badala yake tukaona tuchukue hatua ya kukutana, kuwaita vijana, kukaa nao. Kwa hivyo tunakaa nao kwa kufanya nini? Tunakaa nao kwa kuwafundisha dini yao. Msingi mkuu wa dini yetu ni Qur'ani. Kwa hivyo watasoma Qur'ani, na tumechagua kwa huu muda wasome juzuu amma, tafsiri na matini, lakini pia na hadithi tumechagua kupitia kitabu cha Arobaini Nawawi. Programu hii kwa mwaka wa kwanza na ya pili ilikuwa hatuna masomo ya ziada, lakini kwa maoni mbalimbali ya wadau hususan wazazi imeonesha kwamba upo muhimu wa kuongeza fani za ujasiriamali. Kwa hivyo kwa mwaka huu 2020 2021 masomo yafuatayo yamekuwa ni sehemu ya masomo ya programu yetu. Baada ya Qur'an na hadithi tuna masomo ya ushonaji. Cherehani wanajifunza, lakini kompyuta wanajifunza pia, ufugaji pia wanajifunza, Upambaji kwa maana ya kupamba ukumbi na mambo mengine wanajifunza. Kuna pia somo la biashara, kama biashara wanasoma, lakini kwa lugha tunawafundisha Kiarabu na Kiingereza. Haya ni masomo ya ziada ambapo kwa mwaka huu wanayapata, ijapokuwa kuna changamoto nyingi sana. Moja changamoto kama mlivyoona, cherehani zetu ni chache sana cherehani, lakini si tu kwamba chache, bali tumeziazima kutoka kwa ndugu zetu wa kamati ya kuendeleza Uislamu wa Kigamboni. Lakini pia kompyuta tunazo chache na wamejitolea wadau, kwa maana kwamba wametuaziba kwa kipindi hiki tu cha program, baada ya hapo tutarejeshea, lakini hata mazingira haridhishi, wanasomea chini. Kwa hivyo nitoe wito kwa ndugu zetu wanaotutazama kipindi hiki hivi sasa waweze kuisupport programu hii. Naweza nikasema ni programu ya kwanza kwa maana katika sehemu maeneo yetu haya, lakini tunapata picha pia maeneo mengi programu kama hii haipo, kwa sababu tumepokea wanafunzi kutoka Morogoro, kutoka Tanga, kutoka Shinyanga. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sehemu kubwa programu hii haipo. Na pia tunawataka na maeneo mbalimbali wayaanzishe. Kwa hivyo tunaomba wadau, kwanza tunahitaji vifaa vya kusomea ikiwemo cherehani takriban 10 na kompyuta tupate 10. Hizi kwa kuanzia tunaweza tukasema zitatutosha. Nani mfadhili wa programu hii? Mfadhili wa programu hii hatuna isipokuwa ni mzazi na wale wadau mbalimbali. Tunachokifanya programu yetu hii, tunawataka watoto wachangie shilingi 3,000 tu kwa ajili ya chakula, haina gharama. Kwa hivyo haya masomo yaliyobakia cherehani, kompyuta, ufugaji, mapambo, masomo yote haya ni bure. Lakini hii shilingi 3,000 kwa maana ipi? Kwa maana asubuhi shilingi 1,000, mchana shilingi 1,000 na jioni shilingi 1,000 kwa ajili ya kula yao. Changamoto iliyopo kwamba watoto waliopo kwa wengi wao hawana uwezo, kwa maana hawatoi. Karibu na asilimia 98 au 96 hawatoi. Kwa hivyo wanaotoa ni wachache. Sasa tumekuwa ni kama ombaomba, tunapita baadhi ya misikiti, wanatufahamu, wanatuchangia, na wadau mbalimbali ambao kwanza kabisa ni wapongeze kamati ya kuendeleza Uislamu kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani katika darasa lao lile darasa maalum la kina mama, wamekuwa ni wadau wa kwanza kuhakikisha kwamba program inaenda, lakini na wao wanaelemewa.
Kwa majina anaitwa Halima Nurdin Mwadau, ni mkazi katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro vijijini, lakini pia ni mhitimu wa kidato cha 4 kwa mwaka 2020. Katika programu hii ya malezi ya mwaka 2020-2021 kuna mafunzo mbalimbali yanatolewa ikiwemo somo la Qur'ani, somo la hadithi, tauhidi, fiqh, somo la mapambo, somo la mifugo pamoja na somo la kompyuta. Kiukweli tangu natoka nyumbani sikuwa na fani yoyote ile, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nimefika hapa nimepata fani mbalimbali. Mfano kupitia fani ya upambaji na ushonaji naweza nikajiajiri mwenyewe. Kwa kumalizia, napenda kuwaasa ndugu wazazi, walezi pamoja na wadau wengine wa elimu wawalete vijana wao waje tusome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile napenda kuwaasa vijana wenzangu tuje tusome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa majina naitwa Rehma Zdadu Shaibu, ni mhitimu wa kidato cha 4 2020 katika shule ya Makumbusho Sekondari, na vile vile ni miongoni wa programu ya malezi katika mwaka 2020 mwaka 2021. Katika programu hii tumejifunza mambo mbalimbali kama cherehani, kompyuta, mapambo, tauhidi na fikhi, na vile vile tumejifunza na lugha ya Kiarabu. Kwa kweli nilivyotoka nyumbani mpaka sasa nilikuwa sina ujuzi wowote ule, lakini mpaka sasa alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu nina mambo ambayo naweza kuyafanya. Kwa kipindi hiki ninachosubiri shule mpaka mwezi wa 7 naweza kujiajiri mwenyewe kwa kutumia fani ya mapambo na cherehani. Kwa kumalizia, ningependa kuwashauri wazazi kwamba Walete wana watoto wao ili mradi waje kujifundisha elimu ya dini. Hakika Mwenyezi Mungu amesema kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Sasa mzazi wangu, mama yangu, baba yangu, nilikuwa napenda kukumbusha umlete mwanao ili mradi uondokane na dhima hii.
Naye Ali Chauka, mtaalamu katika kituo hicho, amesema kuwa mpaka sasa kituo hicho kina jumla ya watoto 30, wavulana 12 na wasichana 18, ambapo kituo hicho kinafundisha masomo ya dini na stadi za maisha, ufundi cherehani pamoja na upambaji na mafunzo ya kompyuta.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ali Omar Chauka, ni mtaaluma wa kituo cha malezi ambacho kinaendelea hapa Kawe Welcome. Kituo chetu cha malezi kimepokea jumla ya wanafunzi au wahitimu kidato cha 4 37, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale mpaka sasa hivi tumebakiwa na vijana 30, kwa maana kwamba wanaume na wanawake. Kwa upande wa wanawake tuna idadi ya wasichana 18 na upande wa wavulana wapo wavulana 12. Kwa hiyo sisi tunachukua na fursa hii pia kutangazia jamii kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia wahitimu wa mwaka huu 2021 kwa kambi ambayo itaanza 21 22, tunawakaribisha sana waje waweze kushiriki na sisi katika kambi hiyo ambayo itaanza mwakani inshallah.
Mwalimu mlezi naye amewataka na amewatoa hofu wazazi juu ya swala la usalama wa watoto wao na kusema kuwa wapo katika mikono salama na kuwaasa wanaposikia fursa kama hizi basi wawalete watoto wao ili wapate malezi ya kiroho.
Kwa majina naitwa Maua Rashid Ramadhani, ni mkazi wa maeneo ya Kawe Masjid Istikama. Mimi nikiwa kama mama mlezi wa kituo cha malezi ya nafsi katika Masjid Istikama, na waalika ndugu wazazi, walezi na wazazi kwa ujumla wawalete watoto wao katika kituo hiki cha malezi ambacho kipo hapa Masjid Istikama Kawe. Na mimi ni msimamizi au ni matron kwa upande wa wasichana, ni washauri au niwahamasishe kina mama wenzangu na walezi kwa ujumla kwamba wawalete watoto wao katika malezi haya, kwani usalama upo wa kutosha. Maana tunawasimamia watoto hawa, hali ipo kiusalama zaidi, na sisi ndo kama wasimamizi katika malezi haya. Kwa hiyo nawashauri ndugu kuwaleta watoto wao katika malezi haya, kwani kuna faida nyingi zinazopatikana. Wanajifunza mambo mbalimbali, lakini pia wanapata malezi ya nafsi kwa ujumla kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo kwamba tumeamrishwa katika nyanja mbalimbali au katika kila kipengele cha maisha yao kwa ujumla.
Kwa upande wake, Sheikh Rajabu Kanyaga amewataka na Waislamu mikoa mingine kuanzisha programu kama hii ili kujenga hofu ya Mwenyezi Mungu vijana wao.
Kwa jina anaitwa Rajabu Juma Kanyaga, ni kiongozi na mratibu msaidizi wa programu ya malezi ambayo inaendelea katika kituo cha malezi Masjid Istikama Kawe. Toka tumeanza mpaka sasa tunao vijana ambao bado tunafanya nao kazi, ambao baadhi yao wamekuwa wakihudhuria katika kuratibu na kusaidia wadogo zao katika programu hii, kwa maana ya vijana toka 2018, 19, 19 20 na 18 19 19 20 na 20 21, hasa baada ya kuwa wanapokuwa katika kipindi chao cha likizo. Katika vijana ambao wamepita katika programu hii, wako ambao wamekuwa ni sapota wakubwa, kwa maana ya kwamba wasaidizi wakubwa wa program kupitia taaluma, kwa maana wako baadhi yao ambao wako katika shughuli zao mbalimbali za kazi, lakini wanaendelea na kusapoti programu hii. Na jingine kubwa ni kwamba wazazi wa watoto husika wamehamasika kiasi cha Kuamua kuanzisha grupu la wazazi la malezi, na kwa kweli kwa grupu hili naweza kusema imekuwa ni chachu kubwa pia ya safari hii kupata idadi kubwa ya vijana. Tunaita idadi kubwa kwa sababu kwa kipindi chote kilichopita mwamko ulikuwa ni mdogo sana kwa wazazi juu ya programu hii. Sasa ima ni kwa kutokufahamu au ima ni kwa mazoea kwamba mnapozungumza jambo la dini basi inaonekana ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba ile nafasi na hadhi ya Uislamu inarudi katika jamii. Tumefanikiwa kushirikisha baadhi ya wadau katika programu hii, ikiwepo taasisi moja ambayo bado haijawa rasmi, lakini nafikiri wako katika mchakato wa usajili, inaitwa TBHI, ambayo kwa sehemu kubwa wamekutoa support kubwa sana ya afya kwa vijana wetu. Mwisho nijaribu kutoa namba za mawasiliano kwa ushauri na support yoyote ambayo inaweza ikapatikana. Namba ya msimamizi mkuu ni 0673 49 79 70. Hii ni namba ya Tigo, lakini waweza pia kuwasiliana nami kama msaidizi kwa namba 0783 39 21 88. Hii ni Airtel.
Ufuatao ni utenzi mfupi wa kuwakaribisha wageni na kuelezea mfumo wa malezi kwa ufupi mwaka 2020 2021. Naanza kuikadimu bismillahi muhimu, kutamka kwa hukumu, arrahmani rahimu. Allahumma la kudusi, waja wako ndio sisi, utufanyie wepesi kudhibiti zetu nafsi, sote tujumuikeni, wageni wote karibuni, wa mbali na wajirani, mujihisi nyumbani. Ni mbali mumetokea, Morogoro na kusudia, Dar es Salaam kutujia, kuja kututembelea, mumeingia jijini, hapa ni msikitini, istikama tambueni, pia tupo mafunzoni. Sisi tupo mbele yenu, tumekaa ndani humu, lengo kusaka elimu, mengi tuweze fahamu, elimu ya mazingira, muongozo kila mala, hadithi ya Abu Huraira, Qur'ani ya kwa sura, kwa lugha ya Kiarabu, sirabi kwa zoirabu, tumeifanya wajibu kusoma kwenye vitabu. Kawe tupo mafunzoni, panazo nyingine fani, kompyuta cherehani, ufugaji na uchumi, afya aghalabuni na mapambo ukumbini, kuondoa uaini, mazingira ya nyumbani, na hata pia mwakani, wengine karibieni, muisome yenu dini, na kujua nyingi fani zetu nyingi. Shukurani kwa wale waliobuni, tukihitimu shuleni tusikae mitaani, vigezo vyake muhimu wala havina ugumu, sekondari ukihitimu waruhusiwa kuja humu. Zetu nyingi shukurani kwa wote wetu wageni, Islamic Foundation, An-Nuur TV Imani, Mwenyezi awajazeni akhera na duniani, malipo awalipeni, mengi yasiyo mizani. Ahlan wa sahlan fi kulli musliman. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.